Sheila said very well, hawezi acha brother yake. That's number one. Number two, aliadvise brother yake wa change account. Wakifungua paybill, paybill ilibadilishwa mara nne. Na the advice was coming from Sheila because there was a dispute. Kulikuwa na shida. Kulikuwa na ule nani in-law alikuwa anaongea, ule mzee alikuwa akaenda akanong'onezea familia. Kwanza familia ilicome up na Brian ni mvuta bangi, hata manage account. But Sheila told the brother hakuna kutoa pesa yoyote kwa familia isipokuwa waone kitu ambayo inafanywa. Hata kwa matanga muliona it was late. Matanga nini, mazishi ilifanywa late, hata tents ziliwekwa tukiwa kwa ground. Unaweza uliza watu walikuwa hapo. It was a dispute because the family wanted to take the money from them, but wakakaa wawili wakaamua hawata control, tutajicontrol. Kama ni pesa ya hii kitu itaenda, kama ni pesa ya hii itaenda, kama ni pesa ya hivi itaenda. And they had a meeting before, and the brother and the sister are so smart, nobody can outsmart them. I tell you they cannot be outsmarted. Na walifanya kazi ambayo ni excellent wakiwa wawili. Hata naweza kukuambia committee haikuhusishwa kwa mazishi. Wacha sasa nikwambie, committee haikuhusishwa kwa mazishi. The person who was to be consulted was Brian. Na Brian na Sheila walikuwa wamepangwa na mama yao, and their words and they are in their minds. Hata saa hii, nilitoka hapo saa almost saa 2. So hata baada ya mazishi they went to a meeting again. I met Mwiti na Mwiti anaweza kuja attest hapa. Nikamwambia, "What about Brian?" Akasema anataka Brian atoke wapi? Nakuru. Little did the family know that there are some assets that hao watoto walikusanya without their effort ya wazazi. Hata sahii tukipanga hao watoto watapangua mipango yetu. They are smart. They know what they want. They know what life they want. Si kulikuwa na mtu amejitolea achukue Brian ampeleke UK. Why was the offer cancelled? Mkisema Brian ataenda na Sheila ama Sheila ataenda na baba yake, na already Sheila ameshasema haendi bila brother yake, amwachi because they know they are only two. Na kuna word waliniambia they are the only family remaining. Hata mtu akatae, that is the reality. They are only the family that is remaining. Wangapi? Hata siku ya jioni wakifanya nini mikutano kwa nyumba mama yao, Brian aliwafukuza. Why? Sheila aliwaambia they are using their home vibaya. Walifukuzwa. Kwani anko yao si aliniambia? Usi anko ule in-law aliniambia walifukuzwa, waliambiwa endeni mkafanye meeting kwingine. This is a confined place for our mom. Hata tukitafuta nyumba, hata mng'ang'ane aje, hakuna saa yenye eti tutakuja kuwapangia watoto. Na the only thing we can do to them, maybe it is the support that you are saying in terms of finance, but advising them, no, hakuna advice. Kama wamefukuza watu mara tatu kwa meeting, kaambia hatutaki hizo meeting na wakatoroka, si wao walikuwa wajanja? Hawa watoto walilelewa kwa njia yenye wanajua what is right and what is wrong. Na msione ule msichana anaitwa Sheila kama ni mdogo, ati ako shule ni mdogo, haelewi kitu anafanya. She will only tell you what they want you to know. What you want to know from them, they will never tell you. I'm telling you as a person mwenye nilikuwa kwa ground. I saw everything being conducted. Na hata jioni, uliza hata kina Obidandela. Jioni hiyo nyumba by saa 1 kulikuwa na watu wachache sana. Everybody was told to go. Ni vile TikTokers hawaongei vile waliambiwa endeni because they never wanted to turn it into dramatic. Waliambiwa waende na ndio waambiwa waende because meeting wacha nikwambie, saa 2 familia ilikuja ikakaa kwa meeting kwa nyumba ya mama Brayo. Nani aliwatoa? Nani aliwatoa kwa hiyo meeting? They went because the kids left. Watoto walitoka wakawachia hiyo meeting.
Unaelewa? So I know basically these kids, they were brought up in a way that they understand what is life. Hata kama it is not about age. Wachana na hao watu wako 60 years na wanafikiria kama watu wadogo. They are wise. Mbona walichange pay bill, wakachange, wakachange, wakaja kuweka hiyo ingine? Mbona walichange account and they are only two na ni wadogo basi vile mnasema. So hata saa hii mkija hapa tukae meeting tupange ati watakaa aje, they already know how they will live. The only thing that we can do is supporting them maybe by that finance that you are talking about. But about kuwapanga, mutashinda kwa TikTok, mutashinda hapa, mutalia sana, mtang'ang'ana kupiga kelele, tunataka wafanye, tunataka wafanye. They will do their own way. I was so surprised to see them conducting all these things. And even Brian was so much courageous, hata alikuwa so much confident in telling the family that he does not need them. Siku moja alikuwa anatoka, akaamua atatoka achukue sister yake atoroke na yeye, awaachie hiyo matanga. It was for the aunt mwenye alicome through kuwaambia hapana, let us solve this. Alikuwa amewatoroka, alikuwa amewaambia sisi tunawaacha mumuzike basi mama yetu because we are good, lakini wakaamua let us attend because it's our mom. Sasa sisi tunawapangia nini? Sisi kenye tunaweza fanya tu ni kuja kwa live, basi wakuje, we support them, we support them, we send them. Hata huyo baba ya Sheila and Brian and Sheila, they are in good connection and good communication. So you think that sahi Sheila ajui mama yake hayuko ama Brian ajui mama yake hayuko? So they think that you think that they will not run their mothers assets or what? Familia ilisema Milly aliuza kila kitu, si ndivyo walisema? Na assets zilitoka wapi? I will not want to talk about that too much. Ilitoka wapi? Documents zilitoka wapi? Si ni walitafuta wakuwa wawili tu. So we cannot plan these kids. Let us be honest. We cannot. They are smart. They know what they want. Umesikia? Unaona? They are smart. They know what they want. Sasa sisi TikTokers, starting from me and you and others, we should pull out of their nini agenda ya kusema sijui wataishi aje. Wao wanajua kuishi. Wacha nikwambie. We just support them. Whatever they tell us, tuna support tu. Whatever they tell us, we support them. Yes. Familia ilisema mpaka mama yake aliuza gari. Ulisikia watoto wakisema mama yetu aliuza gari? Ulisikia mahali walisema mama yetu aliuza gari? Walisema mama yao amelipa, ameuza gari, hakuna nyumba, hakuna nini. Let me tell you something. They come and concur with you and say, okay, your gari imeuzwa, because they want you to hear what you want. What you want, but they will not give us what we want. Hata saa hii ukianza kung'ang'ana kusema jana Brian alisema aliuzwa gari, najua sana mlisikia aliuzwa gari. That is what you want to hear. These kids are smart. These kids are smart. You cannot understand this statement, but these kids are smart. Tuache tu, tutulie tu. It is not about mind game. Tunang'ang'ana nini? Na wanajua. Mi Brian nilimuuliza, uliza, enda kuuliza, enda uliza Dula. Wakati Brian aliingia kwa tent, nilikuwa namuongelesha nikamuuliza, is everything okay? Akaniambia everything is under care. So saa hii whatever we can do, we can only support them by giving them the finance. Sitaki kwenda sana hapo ndani. But mbona walikuwa na deni ya nyumba? It was not their obligation. Please. Tunaweza support hao watoto bila kuwaekea chai, bila kuambia vile watakaa. Naweza wasupport bila ku dictate.
Ngoja Peter kidogo nikuulize kitu. Unajua ukisema tunasupport hawa watoto ni how long tutawasupport, kwa sababu support kubwa nafikiria ni kuwaleta kwa baba yao huko. Hiyo ndio support kubwa, maanake ukisema watu wakisema kuwa wasupport wakiwa Kenya, hata wawe smart kivipi, don't forget they are still kids na wanataka guidance.
I don't see I don't see I don't see them being supported over years because I know baba watakuja through.
Kitu muhimu sana.
I don't see I don't see them as in, I don't see them.
Ndio hiyo. Na huyo nakuuliza Peter, huyo mtoto wa Mbuo ni mkubwa, anajua adresi ya babake ama namba ya simu ya babake?
Bro, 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 let me be honest with you.
Yeah.
Let me be honest with you.
Ngoja mama kuku naye.
This Jordan, wacha nikujibu kwa ufupi.
Eh.
Hawa watoto wanajua kitu wanafanya, na kama mi niliwaambia, kama nilikaambia Brayo, because right now you will be a trending figure and Sheila can be a trending figure. I think mmeona Don Palace walisema they are going to give her a brand. Si ni sawa?
Yes.
Is that not support?
Yes, yeah.
Niko nayo hapa saa hii naweza waonesha. Waliandika kwa comment section wakasema they are going to give Sheila a brand. If somebody gives Brayo a brand and Sheila a brand and they unite together and they make money. Saa hii kama uko hapo na uko na biashara unataka kuwapatia, kama uko na kazi unataka kuwapatia, you can give brand. 21 years is not a kid, is someone who can do something.
Yes. Yeah. Hapo nao nimekubali kabisa.
Jordan, kwa nini wewe uingilie baba yake si ako? Mbona mumsaidia kumpelekea yeye? Mbona yeye asijitolee kuenda kuwachukua? Mbona ikuwe the other way round?
That is the truth. Manake baba pia ni Mjerumani. Mbona asifuate watoto wake?
Mwezi muingilia ati yeye ndiye aende mumpelekee watoto, baadaye aende awajichukulie watoto.
Hapo nao nimekubali. That is fact. I didn't think that way, but that makes sense, eh? Manake yeye ni Mjerumani na anaongea na babake mpaka live. Huyo mzee afuate watoto wake. Hiyo ni ukweli na that is fact. I thank you kuleta hiyo advice, ni advice nzuri kabisa. Huyo mzee mbona asifuate watoto wake, na kama alikuwa anaongea na watoto wake live.
Nächster Halt Winterthur. Dieser Zug fährt weiter als S24 nach
Thank you very much. That one is really nice. I didn't think about, but that one is
Now the problem,
Oberwinterthur,
nice.
nimekuja kujua problem with us TikTokers, eh?
Wiesendangen.
And this is the biggest problem, na hata munitusi hapo chini muniue. Nimesema na narudia, TikTokers want to give you money at the same time they want to give you full control of how to do it.
Very bad. It is very wrong.
Wanataka kukupatia watakupatia pesa alafu wanataka sasa kukucontrol, lazima uingie mashimo yenye wanataka. But now it is wrong. Right now it is wrong because saa hii hawa tumeingia, unaona choo cha kike sawa, ndio tumeingia saa hii. Saa hii it's not about accountability, it's about who you are dealing with. You are dealing with a person who is bright and who is wise. Atachukua hiyo pesa, wafanya biashara, watachukua hiyo pesa because kama kweli Brayo, kama vile familia kunasema huyu ni mvuta bangi, mvuta bangi mwenye ali conduct mazishi wakiwa wawili na sister yake mpaka ikaisha. Huyu ni mvuta bangi, mvuta bangi mwenye ana collect no. No, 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 no.
Brayo hata kumwangalia kwa uso hajawahi kuguzana na mihadarati.
Just because he's silent and they are silent does not mean they are dumb. Hata kwa live vile mnaongeleshwa, mnaongeleshwa tu kwa sababu mnataka mjibiwe na wanawajibu kenye mnataka kusikia. Kwa nini hata tunawadiscuss by the way? Kwa nini?
Ngoja niulize kitu kimoja Peter.
Niambie.
The father, baba yao mzazi ambao ni Mjerumani mwenye pesa mzungu anasemaje?
Ah, ah, sijasikia kutoka baba yake, maanake hajanipigia. But na hata Brayo na Sheila hawajaniambia kuhusu baba yao, siwezi danganya kuhusu hilo, hata sijui baba yao ni kala gani, lakini kenye ninajua ni kwamba watoto wako smart.
Ama au familia yenyewe manake ulikuwa mpaka mazishi. Na vile walivyosema kuwa walikuwa wakiongea na baba yao mpaka live. Wale ambao walisikia mama kuku alisema alisikia baba yao akiongea nao live. Hiyo live baba yao alikuwa akisema nini? Maanake mama kuku alisema walikuwa wakiongea na baba yao wakiwa live.
Na kuna watu hapa wanielewi.
Mi nasikia Kijerumani yote.
Kuna Jordan, sijui kwa nini comment section nielewi. Sijasema I'm not supporting the kids, but I am not giving them advice on what to do. Please. With the help, hata platform naweza peana, hata kwenda hapo nitaenda, but I can never dictate them. You cannot give someone money na umcontrol.
Mimi tu. Na ya chakula. Na akamwambia wajakula siku 3.
Wir begrüßen Sie in der S24 nach Oberwinterthur, Wiesendangen, Frauenfeld, Weinfelden. Welcome on board the S24 to Oberwinterthur, Wiesendangen, Frauenfeld, Weinfelden.
Na wewe mama kuku ndakuuliza, wewe mama kuku ndakuuliza hapo hapo. Wewe wakati unataka baba ya watoto wako atoe pesa, unafungua live unakuja kusema pigia baba yako simu atoe pesa.
Ah ah.
Basi ujue, basi ujue kuna vitu unaweza onyeshwa kwa kamera ambayo iko different kwa ground.
Ilikuwa content.
Kama alikuwa anataka hivyo, hata asingeleta live. Kwa hivyo let us talk about it as a content. Alafu kitu ingine, do you know right now ngoja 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 TikTok depression nikuulize swali. You don't differentiate between a content and a real life. If Milly alikuwa anataka pesa kutoka kwa huyu mzungu, angetumia njia ingine. Alafu kitu ingine nikuelezee, hata baba yao should not be on this topic. I think even discussing the kids is very wrong. What we should be doing right now, at least somebody would have opened a live and say, how are we supporting them? And that one is the reality now by getting job maybe for Brian na Sheila, because washasema watengani hawatengani. Let us now be not be discussing about the father because the father is not even in the picture. Sasa ukiulizwa TikTok depression, okay, leta huyo baba yake hapa atuambie side yake, utasema nini? Utamleta
Ngoja ngoja Peter, nikwambie kitu kimoja. Umeongea vizuri kabisa, hiyo sina makosa, lakini kwa nini tujibebeshe mzigo wakati kuna mzungu ambao ni babake wa watoto?
wewe na Jordan? Jordan, wewe na Jordan mtuletee baba ya Sheila hapa, mtatuletea?
Hiyo ndio kitu mimi sielewi. Kuna watoto kibao ambao wanataka kusaidiwa ambao ni watoto wa kimaskini.
Ah, ah,
Hao ni watoto wa mzungu bro. Eh, hao ni watoto wa mzungu,
sawa. Nani amekuambia wazungu wote wako na pesa?
lakini kuna sheria huku.
Sio wazungu wote wana pesa, ni kweli.
Ngoja mama kuku, mama kuku, huyu mzungu alikuwa akichukua pesa za mtoto kila mwisho wa mwaka, kila mwezi hapa analipwa hiyo pesa ya watoto, hiyo pesa ya watoto, 600 ya watoto huyu baba alikuwa anapata kila mwisho wa mwezi.
Yaani nikuulize Jordan na nikuulize Mama Kuku, yaani we are here to discuss someone's father's pocket.
No, because these are children they have. Ngoja mama kuku, mama kuku, mama kuku, watoto wanalipwa huku 600 bro, 600 ni pesa ngapi Kenya shilling?
Aya, sawa.
Kwa nini hiyo mia?
Okay,
Ngoja Peter, kwa nini hiyo 600?
nataka mmoja kati yenu wewe Jordan na Mama Kuku atupatie transaction moja kutoka kwa mzungu kuja kwa Milly.
Ah, sikiza nikwambie kitu kimoja. Sisi tunasema hivi Peter, hatusemi makosa. Huyu baba anachukua pesa ya watoto huku, hiyo ni ukweli. Anachukua shilingi 600. 600 ni kama of course, maanake sisi oh, see, everybody tuna watoto tunapewa, hiyo ni lazima inapewa hiyo ni
You have evidence of that?
Lakini hawa ni watoto wenye wako Kenya, hawayuko Ujerumani.
I think I think Gigi Dollar because I think Gigi Dollar
amezaliwa Ujerumani unapewa
Lakini huyu mwingine mnamhesabu wapi na hajawahi kanyaga Jerumani?
I think Gigi Dollar I think Gigi Dollar, because the platform is yours and you can give directives and I stand to be corrected. It is not wise that we are discussing the father here and the kids. The only thing we could be doing right now is giving them a chance, maybe somewhere hata wao wenyewe wanajua kuexplore.
Oberwinterthur.
Hata hiyo pesa wanaweza tumia tu wao kwa budget peke yao. How are we sure that they are receiving the funds from the father? How are we sure that the father is supporting them? The father has not spoken till this
Exactly.
kitu
moment.
Yes.
Pita una Pita
If he has come out and
Ngoja
Pita
spoke, we would be basing that story on that.
Jordan, wacha Peter amalize.
But we are not right when you're discussing them. Imagine.
Peter, ngoja kidogo, unaongea kitu kizuri. Ungekuwa unaongelea mtu ambao ni mtoto ambao si Mjerumani. Unajua unaongelea mtoto wa Kijerumani. Sikiza Peter, sisi tuko hapo Ulaya.
Mtoto ni mtoto.
Unajua unaongelea mtoto ambao serikali yake yenyewe inaweza ikamsaidia kando ya sisi. Serikali ya Ujerumani inaweza msaidia huyo mtoto kando yetu. Embassy ya Ujerumani aende kwa embassy.
Mama Kuku, Mama Kuku Acha ni Jordan uko sawa, acha niulize Mama Kuku swali.
Ngoja ngoja Peter, hii ni ukweli.
Mama Kuku, do you have experience in this? Huyo ni rafiki yako. Do you know stories are different? Do you know different? Do you know situations are different? Yani tuna discuss watoto. Don't you think this is shame to us? Yeah, but I say they are smart because to cut TikTok depression. I say they are smart to cut short your story of telling us how they will live. They know how to live already.
Peter, those children they doesn't know how to live. Angekuwa anajua kulive, haingetuhusu sisi hapa. Kitu ambayo inatakikana, kitu ambayo inatakikana, Peter kidogo, kitu ambayo inatakikana, kitu ambayo
Inatuhusu because wacha nikwambie Jordan, inatuhusu Jordan. Sahii tunakujua wewe, tunakujua wewe, and kama tunajua wewe na watoto wako and hauko hapo kuwaongelelea, hauko hapo kuwa discuss because hakuna siku Milly alikuja kuchangia watoto wake, na hatuwezi kubali walale njaa ama wakose kuvaa because Milly hayuko. We said we took the responsibility and that's what we are doing.
Ngoja ngoja Peter, nikwambie, ngoja nikwambie kitu kidogo.
We don't have to discuss.
Why don't you bring the children to the German embassy? Hiyo ni responsibility.
Why are we taking them to the German embassy that and they know everything about it?
German embassy. But then they should take them, waangalie vile watakavyodili na mambo yao, kwa sababu kuna embassy ambayo inaweza wasaidia Peter. Kuna watoto kibao ambao wanalala njaa Afrika ambao hawana usaidizi kokote.
Jordan, do you want to mean, okay, do you want to mean watoto wa Milly kupatiwa shilingi 100 ama 200 ama 1,000 wa survive ndio inafanya unasikia uchungu unataka kukata support?
Hawezi survive because they have help. Angalia bro, angalia bro, wale watoto wako na help mahali
Okay, wacheni hata mimi niongee kidogo. Jordan, goja, umeongea, umeargue. One thing ni unaongelelea baba mwenye ako hai, hajakufa. Yeye mwenyewe anaweza hiyo venye unasema brrrr, anaweza jileta yeye mwenyewe, hata apige simu, hata kama ako kwa bed anaugua. Anaweza panga, everything is digital. Anaweza panga watoto wake akiwa pale pale kwa ile kitanda yake, amtumie makaratasi, amtumie everything, aende embassy, amuinvite huko kwenye unataka aende. Lakini kwa sababu huyo baba hajafanya hiyo yote, sisi sasa tunawaunga, tunawasaidia wakiwa hapa Kenya, wakiwa hapa Kenya. Sasa yeye hayuko stranded.
kabisa. Asante, asante mama.
Nyinyi watu mko very controlled na hii Ulaya yenyu, mko very controlled na hii Ulaya yenyu. Wacha, umenikata nikiongea, umenikata nikiongea, mama kuku, wait. Ulaya sio kila mahali mtu anataka kwenda Ulaya. Mamake alirudi, alikuwa ameishi Ulaya 10 years na akarudi Kenya na hakuwahi rudisha mguu yake huko Jerumani kupeleka hata mtoto wake akasalimia huyo baba. Hakuwahi mrudisha mtoto akasalimie baba. Sasa wewe ni nani kama wewe si mama yake huyo mwenye amepumzika, hakumrudisha akamsalimia baba yake. Wewe unataka kumrudisha kwa huyo baba yake, wewe ndo ulimzaa.
Hujaelewa kitu Miami. Ah, ngoja kidogo mama kuku, mama kuku, mama kuku, mama kuku, wacha nimwambie kitu kimoja huku. Wacha nimwambie, wacha nimwambie huku, huku kuna serikali inapatia kila kitu.
Ataenda akae na nani? Hata hao pia wanajua, watoto wanajua. Milly hakukuwa mjinga,
Hawa ngoja
Mama Kuku, Mama Kuku, Mama Kuku, I want to repeat my point and I want it to be very articulated.
Milly hakukuwa mjinga akikaa na watoto wake Kenya.
Wewe Mama Kuku na Jordan, sikizeni. Hakuna vile tutakaa kwa live stream kudiscuss watoto vile wataishi and these kids already know what they want in their minds. Again, we cannot discuss a father who is not talking and who we have not seen any support from him, maybe so that we can witness.
Exactly.
And then we cannot let the kids just go to the streets because we are not going to support them because kuna mtoto mwingine wanalala njaa.
Ati ni wazungu.
Hawa watu wengine wanalala njaa, maybe Jordan unawajua na Mama Kuku, lakini hawa wenye sisi tunawajua is our business and we cannot discuss them.
Rickenbach Attikon.
Thank you.
ngoja ngoja Peter, mimi sijasema kuhusu watoto wanalala njaa. Hujaelewa point yangu. Point yangu nimekwambia hapa kuna mtoto ambao ni Mjerumani. Do you know how to hold a passport German? Passport ya Ujerumani si passport ya mchezo mchezo. Na kama yule mtoto ana shida, sikiza, ngoja kidogo ya niongee.
Na nyinyi sasa, hata nyinyi mnazidi sana na hizi upuzi zenu.
Kama yule mtoto ana shida na sisi tunataka kumsaidia yule mtoto, maanake najua hii mchango watu wanafanya, hatutawasaidia forever. Kitu mzuri wa kuwasaidia wale watoto ni kuwapeleka kwa German Embassy wapate usaidizi wa kukuja huku Ulaya. Baba yao hata awe mpumbavu, watapewa familia ambazo zitawaangalia, watakwenda skuli, watafanya kazi, watapelekwa kwa watakuwa kwa watu wazuri kimaisha kuliko kuwa wakiwa Kenya. Hiyo ni ukweli na hiyo ni ukweli. Kitu kizuri ni kuwa wapelekwe kwa embassy, watu wachange pesa, wapelekwe kwa embassy. Embassy itawasaidia na itawaleta Ujerumani, na ikishawaleta Ujerumani, Ujerumani watapata kila kitu, maanake wale ni watoto wa Ujerumani jamani. Mbona mna
Okay, Jordan.
Nani Ujerumani?
Okay, Jordan. Okay, Jordan. Jordan na Mama Kuku nawauliza, kuna mmoja wenu mwenye ako information na information kwamba watoto wamesema wanataka kwenda Jerumani?
Exactly. Si kila mtu anataka kwenda huyo Ujerumani.
Oh, kama wanaka, okay, kama ngoja ngoja, kama wataki kuja Ujerumani
Nauliza watoto wadogo wa 20 years. Nauliza kuna mmoja kati yenu ameambiwa na hao watoto wanataka kwenda?
Mamake aliwarudisha Kenya.
Okay, kama wataki kuja Ujerumani, wanataka kubaki Kenya, basi wawe ni watoto ambao wanaweza jisaidia wenyewe, ama nyinyi mufanye mchango,
Sawa, wachana, fanya hivi Jordan.
Tutawasaidia, hakuna mahali.
Kuna watu ambao Jordan, kuna watu ambao wako na moyo ya kusaidia watoto wakiwa Kenya na bado wanaweza wasaidia kwa Germany. Ikifika time yao ya kwenda Germany wataenda. Saizi wakiwa Kenya, wacha wakae kwa mikono yetu na wako sawa. Kuna shida?
isiwe kuwa mwataka kula pesa hapa, manake nawajua tabia zenu.
Mtu ako Germany akuje hapa juu atuambie hiyo Ujerumani. Nani ako Jerumani?
Msije kuwa mwataka kula hela, manake tabia zenu nawajua.
Wanataka kula hela ya kutoka wapi? Because sisi ndio tunatoa. Okay, I think that one is Obidan to answer, and because I'm not Obidan.
Maybe not.
If you feel anything that is against Obidan, you can say about Obidan, but do not talk about the kids and the father if that is your pain.
Yeah. Yeah.
Mi kwangu mimi naona nyinyi mwataka mboka, pesa zitumwe mwanze kula kula kama kawaida.
Wewe Jordan umetuma ngapi saa hii urudishiwe?
Kwa hivyo hiyo ni mboka mwataka kuleta hapa, pesa itumwe, watoto wapelekwe kwa.
Jordan, wewe Jordan, zako ni ngapi zimekuliwa? Hata si msingemshukisha, zako ni ngapi zenye unaona zimeenda hasara? Personally Peter Kioi nimetuma. So unaniambia nikule, si ningekula zangu kwanza zenye nilichanga? Wewe Jordan, why are you so bitter with the kids?
Hata 100.
Why?
Hata mtu mwenye ametuma 100. In fact watu wa Gulf ndio wamesupport hiyo nini sana.
Alafu wacha niwaambie Jiji Dollar, most of the people that will come and claim and complain are the people that do not give anything. They are just people who want to air their opinions so that they become relevant.
Yes.
These kids, hata Jiji Dollar nakwambia ukweli, na wewe ni kama sistangu. Sasa hivi nakwambia ukweli, it is wrong for us to discuss the kids here and the father instead of us will be discussing and giving them hope for
Can I speak a little bit, please? Peter Kioi.
One minute, one minute pure.
life and supporting them. Ukituambia kuna watoto wengi wanalala njaa huko nje, hao watoto ni wewe unajua, sisi hatujui. Ungekuwa umetuletea tukaona wanalala njaa, hata wangu leta wanalala njaa wakule, lakini hao wenye milio wametuachia, it's our business. And the reason you are asking us why is it our business is because we are not
Naweza ongea?
Ngoja one minute.
even this because we know the kids, because wacha nimalize,
Wacha Peter amalize.
Okay.
because Milly was here, hakuwahi changia watoto chakula, alafu leo hayuko, hawezi lala njaa kama tuko, hawezi kosa sabuni ya kuoga, hawezi kosa mahali ya kukaa just because kuna watu wengine wanalala njaa. We will not do that. And kama kuna mtu ana feel kwamba it is an intimidation or it is a threat or it is maybe wana drain pocket yao, si wakae mbali, wengine wanaweza kuwasaidia wawasaidie. Lakini discussing them here is irrelevant. The kids are so bright and they know what they want to do. Thank you.
Peter, wacha nikuambie venye nilifungua live ikukuwa tuna discuss watoto wa Milly.
Yeah.
Venye nilifungua live ilikuwa ya Kolo.
No.
Kwa nini Kolo anasema watoto wa Milly waende kwa organization, waende kwa orphanage? Hiyo ndio the reason why nilifungua live na nikasema wewe Kolo, kama huwezi saidia watoto wa Milly na wakuhusu mahali, wachana nao, si useme ati waende kwa organization. Wakati wewe ulishikwa, ulitolewa na nini? Ulitolewa na watu wa TikTok. Sasa akakuwa amepiga simu behind ati wanaenda kulisha watoto wa street, anataka yeye asaidiwe behind the tent, aende alishe watoto wa street. So kama anataka kulisha watoto wa street, pia ajue pia watoto wa Milly hawana wazazi. So kama yeye hana uwezo wa
Acha nikujibu hapo, wacha nikujibu hapo kwa Kolona, sijasema kwamba mimi sijaisaidia.
Ni mimi nimehang ama ni Peter?
Ni Peter amehang. Endelea.
Peter umehang.
Better.
Peter, network yako ina hang.
Hello. No, mnanisikia?
Okay, Gigi endelea kidogo.
Peter amehang, tungoje Peter arudi. So guys, naomba mnifollow. Main account yangu itarudi on 8.
Okay, mnanisikia saa hii?
Okay.
Yeah, umerudi.
Thank you, Fanny.
Okay. Pure ongea.
Yeah, chenye nilikuwa nataka kuongea ni venye Jordan alikuwa anasema. Imagine kama watoto kutoka kitambo hawajawahi rudi since nini Milly arudi Kenya. Hakuna venye mtu anaweza lazimisha watoto warudi.
Unajua, ngoja Piwa ngoja before tuendelee. Piwa ngoja before tuendelee. Right now itakuwa ni better when we stop talking about those kids with their family on my side ya Mimami. Cause mi sitaki nikuwe ikuja ati Gigidola alifungua live, sijui akafungulia watoto wa Milly, wakaanza kufanya discussion kuhusu watoto wa Milly, na mimi nilikuwa nimefungua live kuhusu Kolo. I was trying to fight for those kids. Kolo ana right ya kusema watoto waende kwa orphanage. That's the main reason nilifungua live na mnajua. So kama wamesema tuache kuongelea hii topic,